Siku moja mwalimu mmoja alivyokuwa na wanafunzi wake katika darasa, alikuwa ameshika noti ya shilingi 10,000. Sasa akauliza swali rahisi kabisa kwa wanafunzi wake ya kwamba ni nani anataka hiyo noti. Wanafunzi wote walinyosha mkono kwamba wanaitaka hiyo noti ya shilingi 10,000. Akaichukua ile noti akaikunja, akauliza tena, bado kuna mtu anaendelea kuhitaji noti ya 10,000? Wanafunzi wote hakushusha hata mkono mmoja, wote wakanyosha mikono juu. Lakini akaichukua ile noti akaikunja, akaidondosha chini, akaikanyaga kanyaga kwenye vumbi. Bado akauliza swali lile lile, kuna mtu bado anaendelea kuitaka noti ya shilingi 10,000? Wote bado wakawa wamenyosha mikono. Mwalimu yule akamaliza kusema kwamba mmejifunza somo zuri sana leo. Noti ya 10,000 pamoja na kwamba nimeikunja na kuitupa chini katika udongo, haimaanishi kwamba thamani yake imepotea. Ndivyo ilivyo katika maisha. Changamoto zinakuja, tunapitia changamoto nyingi sana. Changamoto zinaweza zikakupeleka magharibi, zikakurudisha mashariki, lakini haimaanishi kwamba changamoto zile zinaondoa uthamani wa maisha yako. Lakini tatizo kubwa ni kwamba watu wengi leo wakizitazama changamoto ambazo wanazipitia, wanaona ndo kama mwisho wa maisha umefika. Na pengine unaweza ukajiuliza swali rahisi tu, wewe hapo unayenitazama, unapopitia changamoto huwa unaona ni mwisho wa maisha au unaona ni sababu ya kujifunza ili kukua zaidi? Kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba katika safari ya maisha huwa tunapanda mbegu, na mbegu ili yote itapitia mchakato wa kupasuka na kutoka katika ganda lake. Sasa lazima uelewe, si kila changamoto ambayo unaipitia kwenye maisha lengo lake ni kukuharibia. Sasa kuna ambao wakipitia changamoto, wengine wanafikiria kujiua, wengine wanafikiria kujinyonga. Unatakiwa kuelewa, si kila changamoto ambayo unapitia ni kwa ajili yako. Kuna baadhi ya changamoto ambazo utazipitia ni kwa ajili ya mtu fulani katika maisha yako ya baadaye, ili uje kumvusha katika hiyo stage. Sasa katika siku ya leo tutazungumzia nguvu kubwa tatu ambazo ziko katika changamoto. Nguvu ya kwanza, changamoto inafanya ugundue uwezo wako ambao umejificha ndani yako. Tunasema kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Franklin ambaye alifungwa katika tunasema Nazi concentration camp. Alivyokuwa amefungwa katika kempu hiyo, before alikuwa hajui kama ana uwezo mkubwa wa kuandika, lakini baada ya kupitia kwenye changamoto alitafuta sababu na akaandika kitabu kimoja kizuri kabisa. Alianza kuandika kwa sababu ya kupitia kwenye changamoto fulani. Kuna baadhi ya level za maisha ambazo utakuwa unapitia, tunasema kuna baadhi ya level za kimaisha ambazo utapitia zinahitaji utumie zaidi ya uwezo ambao unautumia katika hali ya kawaida. Manake unapokuwa kwenye comfort zone, manake akili yako inakuwa imerelax, kwa maana ya kwamba iko at easy state, kwa maana iko katika hali ya kawaida. Lakini unapopita katika changamoto, manake akili yako inajishughulisha sana kutaka kuleta utatuzi wa mambo. Kwa hiyo at the end of day unakuja kujigundua kwamba kumbe wewe ni mtu ambaye ni mtatuzi, ni mtu ambaye unaweza ukafanya utatuzi wa matatizo kwa kasi ya hali ya juu. Unaweza kufikiria kwamba, hebu fikiria, mtoto wako anatakiwa kufanya mtihani wa taifa na ulikuwa una mwezi mzima hapo nyuma na ulishindwa kulipa ada, lakini jiulize swali rahisi kwamba Jumatatu ndo mtihani wa taifa unatakiwa kufanyika. Wengi katika kipindi hiki tunasema kipindi cha deadline, akili inakuwa inafanya kazi kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta unapata ada ambao mwezi mzima ulishindwa kuipata, lakini kwa sababu tu kuna mtihani Jumatatu, unajikuta kumbe unagundua uwezo ambao uko ndani yako ya kwamba kumbe unaweza ukafanya vitu ambavyo haviwezekani vikawezekana. Lakini pia tunasema changamoto inakuandaa kwa ajili ya majukumu makubwa, inakuandaa kwa ajili ya majukumu makubwa ya hapo baadaye. Hakuna majukumu makubwa yanayotaka mtu rahisi.
Au mtu mwenye mtazamo rahisi. Tunasema ukikuta watu waliofanikiwa, Nelson Mandela ilimchukua gerezani miaka 27 na alipotoka akawa rais wa South Africa. Lakini tukimzungumzia Martin Luther King, alifungwa gerezani mara 29 tofauti tofauti, alifungwa mara 29. Can you imagine kwamba alipitia katika changamoto, lakini pamoja na changamoto zile hakuziona kama changamoto ndio mwisho wa maisha. Alikuwa anaziona zile changamoto ni sehemu ya kujifunza. Lakini leo je, unaweza ukaanza kujiuliza swali rahisi, unaona changamoto ni kama jehanamu au changamoto ni kama mwalimu anayeweza kukufanya ukue? Kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba not every storm coming to your way they come to distract your way. There are some storms they come to prepare your way. Akiwa na maana kwamba si kila changamoto ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako lengo lake ni kukuangamiza. Kuna baadhi ya changamoto ambazo kazi yake ni kukufanya ukue na kukuandaa kwa majukumu makubwa zaidi hapo baadaye. Tunasema watu ambao hawajawahi kupitia changamoto kwenye maisha yao, hata uwezo wao wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Maanake unapopitia changamoto, yawezekana ukaja kuwa ni kiongozi wa kundi fulani. Sasa unapopita katika changamoto, maanake hata kundi lako litapokuwa linapita katika hali fulani ya changamoto, utakuwa una uwezo wa kuweza kustabilize mambo. Lakini kama hukuwahi kupita hapo kabla kwenye changamoto, maanake inakuwa ni ngumu. Lakini pia unatakiwa kuelewa changamoto inatengeneza fursa katika maisha yako, au changamoto ni chanzo cha kutengeneza fursa. Sasa unaweza kujiuliza swali, unaweza kukuta kuna mtu alianzisha biashara ya kuuza maji kwa sababu tu eneo analokaa lina shida ya maji. Kuna mtu alianzisha biashara ya miamala kwa sababu anakokaa walikuwa wanaenda kutoa pesa mbali. Sasa unaweza ukawa unajiuliza katika eneo ambalo upo ni changamoto gani ambayo inaikumba jamii yako, unaweza ukaibadilisha kuwa fursa, au na wewe ndio upo miongoni mwa walalamikaji. Lazima uelewe kwamba si kila changamoto ambayo ipo katika jamii yako manake na wewe wanavyolalamika wengine unatakiwa kuna nini kulalamika na wewe. Tunasema unatakiwa uwe na akili ya mjasiriamali. Manake ukikuta kama mtaani kwako shida ni vocha, manake tunatarajia uanze kuuza vocha. Ukikuta mtaani kwako wanaenda kutafuta mbali mboga mboga, na wewe unaweza kufanya hicho kitu, manake hiyo ni fursa, sio disaster. Sasa watu wengi tumekuwa tukilalamika, unakuta mtu anaweza akafanya kitu fulani, anaweza akaanzisha biashara ya miamala, lakini anaungana na wanaolalamika kwamba hey, mtaa huu yani hakuna hata ambaye amefungua kibanda cha M-Pesa, Tigo Pesa eh? Sasa unatakiwa kuelewa kwamba changamoto si jehanamu, lakini changamoto inakufanya ujione ni aina tofauti ya mtu ambaye haujawahi kuwa. Tunasema kwamba hauwezi ukajiona ni jasiri kwa namna gani mpaka pale ambapo utapigana vita ya kijasiri. Ili tuseme huyu ni jasiri, manake kuna vita ya kijasiri ambayo ameipigana na kuishinda, ndio tunamuita jasiri. Na ili tuseme huyu hapa ni mdhaifu, manake yeye ameamua kukaa katika hali ya comfort zone na kuridhika na kuona kwamba kila kitu anachokifanya au kinachotokea kwenye maisha yake ni kama wanamuonea. Sasa swali ambalo unatakiwa kujiuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho umeshawahi kukipitia kwenye maisha yako au unakipitia kwa sasa na unaona ni kama ni ugonjwa. Unaweza ukabadilisha hicho kitu na kukiona si ugonjwa bali ni kama ni sababu ya kukufanya ukue.